Kuna nyakati nane ambazo ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua katika nyakati hizo nane, basi dua yako ina nafasi kubwa sana ya kujibiwa kwa haraka. Kwanza kabisa ujue kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawajibu. Na katika hadithi Mtume anasema man la yasalillah, yeyote ambaye hamuombi Allah yaghdhab minhu, anamkasirikia. Kwa hiyo kuomba wa kwanza anastahili kuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipeleke maombi yako popote zaidi ya kwa Allah kwanza. Kwa hiyo hizi ni nyakati nane ambazo ukiomba dua ndani yake zitaitikiwa kwa haraka biidhnillah. Ya kwanza kabisa inda thuluth al-akhir, wakati wa usiku ule wa mwisho kabisa, masaa matatu kabla alfajiri, sema saa 8, 9, 10. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Yanzilu rabbuna ila samai dunya, anashuka Mola wetu katika wingu huu wa dunia au mbingu hii ya dunia, mbingu ya kwanza, kila laila, kila usiku, hina yabqa thuluth al-akhir, pande inapofikia usiku, theluthi ya mwisho ya usiku, fayaqulu, kisha Allah ananadi kuambia viumbe vyake, man yad'uni faastajibu lah, nani ananiomba nimwitikie? Man yasaluni faa'tih, nani anahitajia kitu nimpe? Man yastaghfiruni faaghfiru lah, nani ananiomba msamaha nimsamehe. Allah anaendelea kuuliza maswali hayo hata yanfajiru alfajr, mpaka ingie alfajiri. Kwa hiyo nyakati hii jamani, ndugu yangu, kama wewe una shida, shida hiyo haikuamshi usiku wa manane ikakukatisha usingizi, basi shida yako bado si nzito. Lakini ukiwa na mtihani au una shida nzito, basi usingizi lazima utakukata mida hiyo, na ujue Allah anakaumsha ili umuombe akuitikie. Kwa hiyo huo ni wakati wa kwanza kila siku. Muda wa pili au nyakati ya pili ni inda sijda, unapokuwa umesujudu pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqrab ma yakunu al-abdu min rabbi, mja huwa karibu zaidi na Mola wake, wa huwa sajid, alikuwa yeye amesujudu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaposujudu huweka ili paji lake la uso na pua katika ardhi. Hicho ndo kilele cha kujidhalilisha, kujishusha kabisa. Na unapojishusha zaidi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa karibu na wewe zaidi. Umeona? Anajua kabisa mja wangu huyu amejidhalilisha vya kutosha kwangu, amejishusha mpaka mwisho. Kwa hiyo ana haki ya wewe kukusikiliza maombi yako. Umeona? Pia katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama sujudi na ama katika sija, fajtahidu fi du'a, jitahidini kuomba dua, faqaminun an yustajaba lakum, kwani mkifanya hivyo mtapupia kujibiwa dua zenu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo nyakati ya pili. Nyakati ya tatu, dua baina al-adhana wal iqama, dua baina adhana na iqama. Ikishaadhiniwa adhana na kuna ule muda mfupi ambao kabla swala haijakimiwa, muda ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua la yurad baina al-adhana wal iqama, dua inayoombwa baina adhana na iqama, muda ule, basi dua hiyo hairudishwi. Kwa hiyo tupupie. Hii ni nyakati ya tatu. Nyakati ya nne, inda alfitr, mtu anapokuwa amefunga pale anapofuturu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lisaim inda fitratihi da'watun la turad, hakika aliyefunga pindi pale anapofuturu ana dua ambayo hairudishwi. Kwa hiyo kama wewe umefunga, ujue muda wa kufuturu ni muda mzuri wa kujiombea dua. Muda wa tano ni yaumil jumaa, siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jumaa la saa, hakika katika siku ya Ijumaa kuna saa ambayo la yuwafiquha abdu muslim, hatoipata mja Muislamu, wa huwa qa'imun yusalli, alikuwa yeye amesimama na sali, yasalu khaira, akimuomba Allah mambo ya khairi, illa a'tahu Allahu iyyah, isipokuwa Allah atampa hilo analoliomba. Rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Bukhari. Kwa hiyo hiyo ni ya tano. Ya sita, dubura kula salawati maktuba, mwisho wa kila sala ya faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Abi Umama, qala, hii hadithi imepokelewa na Abi Umama, anasema qila ya Rasulullah, palisemwa ewe Mtume wa Allah, ayi dua asma, dua gani inaitikiwa kwa haraka? Qala, akasema jawfi llail, Muda wa usiku ule ambao tumeelezea kwanza, nyakati zile masaa matatu kabla alfajir, wa dubura salati almaktuba, na mwisho wa kila sala ya faradhi. Umeona eh? Kwa hiyo hilo ni jambo la nyakati ya sita. Nyakati ya saba, inda nuzuli almatar, pale ambapo mvua inanyesha. Umeona eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utlubu lijabati dua, tafuteni kujibiwa dua, inda iltiqa aljuyush, pindi wa majeshi mawili yanapokutana kutaka kupigana pale vita, wa iqama sala, na pale sala inapotakimiwa, wa nuzul almatar, na pia inaponyesha mvua. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thintani ma turad dua, katika nyakati mbili dua haziachi, yani hazirudishwi, inda nida, pindi adhana inapoadhini, wa tahta almatar, na chini ya mvua, yani mvua inaponyesha. Sawa eh? Kwa hiyo tujitahidi pia tunapoona mvua inanyesha, hiyo ni muda wa dua zetu kujibiwa. Na pia kuna hadithi pia inasema kwamba inda siyahi dik, tunaposikia jogoo anawika. Jamani, jogoo tunao wengi katika mitaa yetu, katika majumba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sami'tum siyaha dik, mtaposikia jogoo anawika, fasalullah min fadlihi, muombeni Allah kutokana na fadhila zake eh? Fa innaha ra'at malaka, hakika yeye huyo jogoo ameona malaika. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo nyakati ya nane ya mtu kuomba dua. Zipo nyingi, lakini leo nimeorodheshea hizi kwa haraka haraka, nitazirudia tena. Ya kwanza kabisa thuluthul akhir, masaa matatu ya mwisho ya usiku. Ya pili inda sijida, wakati unaposujudu. Na tatu baina al-adhana wal iqama, baina adhana na iqama, kabla baada ya adhana pale na iqama, kabla iqama kukimiwa. Ya nne ni inda alfitra, mtu anapofuturu. Ya tano ni yaum aljumaa, siku ya Ijumaa. Ya sita ni dubura salawat maktuba, mwisho wa swala za faradhi. Ya saba inda nuzul almatar, inaponyesha mvua. Na ya nane inda siyah dik, pindi jogoo anapowika. Umeona eh? Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ya nyakati ambazo dua zinakubaliwa. Pati ya pili itakuja watu ambao dua zao zinakubaliwa kwa haraka. Na kuomba usiwe mchoyo kueneza elimu hii ili sote mimi na wewe tupate thawabu endelevu, kwa sababu mwenye kuwalingania watu kwenye jambo la kheri hupata thawabu kama yule aliyeifanya. Naomba ushare, like na save video hizi. Naomba pia unifollow kwenye akaunti zangu Instagram na TikTok, Ukhti Lulu nimeandika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu alfa khair.